Unajua kabisa kwamba ni kitu gani kinachoendelea. So unajua pale Tunduma huwa hela wanashika mikononi. Sasa mwenzako alishika kwenye lambo, hafungi hivi vitu vingi, chukua zile lambo tatu. Anaweka tu mpaka juu. Tena ile lambo kubwa zile zilikuwa shilingi 1500 zile kubwa. Tatu. Milioni 800. Lakini nyuma yake, na ndio maana unaweza ukashobokea nikakwambia haya chukua, alafu kufika barabarani yule mtu aliyechukua hela pale kagongwa na gari, ukawa wewe kafara. Hizi zinarudi nyumbani, nafikiri za kuchoma hizi. Hizi sio za kuchoma. Hizi ni hela kamili hizi. Ila agano lile ambalo lilikuwa linafuatilia hamtaliona tena. Bwana Yesu apewe sifa. So hapa mtu ndo anaona kabisa kwamba anaonaga hii huduma ni nzuri, kwamba mtumishi, kwa nini wasigawane? Wapi? Haya, naweka hapa madhabahuni ili uone. Hizi zinarudi nyumbani, nafikiri za kuchoma hizi. Hizi sio za kuchoma. Hizi ni hela kamili hizi. Ila agano lile ambalo lilikuwa linafuatilia hamtaliona tena. Bwana Yesu apewe sifa. So hapa mtu ndo anaona kabisa kwamba anaonaga hii huduma ni nzuri, kwamba mtumishi, kwa nini wasigawane? Wapi? Haya, naweka hapa madhabahuni ili uone, usifumbe macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya utukufu wako. Wewe ni mwema, unastahili sifa. Nimegusa fedha hizi ambazo ufalme wa giza ulikuwa unakuja kumeza kila kuitwapo leo. Kuanzia sasa, yule mkuu wa kuzimu Abaddon, Apollyon, aliyekuwa ametuma ile jini chuma ulete, afe na asiishi. Kuanzia muda huu ateketee kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Na kila agano waloliweka kwenye ufalme wa malango yale inavunjika in Jesus name. Amen. Pigia Yesu makofi. The name of Jesus.
Na haya maembe niliyoleta haya. Huyu mama jana alikuwa kasimama hapa. Alikuwa ni mfupi, alafu mtoto wa kiume amemtuma na matege.
Yaani anakuja kwa sura ya shetani, lakini shetani hajawahi kuwepo zaidi ya mwanadamu. Ni mwanadamu mwenyewe anajigeuza kwa sura ya shetani. Na ndio maana ukikumbuka somo nililokuwa nakufundisha, unajua wakati nakufundisha unaweza ukaona ni hali ya kawaida. Na kuambia ulimwengu wa roho unafanya mambo mpaka wakati fulani unakuja kuamka asubuhi unakuta matukio kabisa. Unaona? Tayari nakomboa. Sasa unaiona vita hii? Ndio sasa mtu mwenzako anakuambia hii ni hela ya ukombozi. Yeye unasifia tu ni hela ya nini? Unajua inakotokea? Umeona? Kwa sasa kuna mtu mwingine anakuwa anateswa nyumbani, haya yanamtesa. Kwa anaweza akaleta tu hela akasema bwana hii hela ni ya nini? Ya ukombozi. Kwa mchungaji akiweka hapa sema anaambulia kule nyumbani. Una bado shishi. Wewe. Lakini kwa sababu ya Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Ya, lete mkono. Na huyo ndo anataka umtoe kafara. Okay. Anaitwa nani? Baraka. Na Michael ni nani? Na umjui. Sasa utamjua huyu Michael ni nani, anahusika nini? Huyu Michael anatafuta nini? The name of Jesus. Amen. Tayari.
Kuna ile karatasi nimekupa.
Hii. Okay. Nasema nikanyage.
Na sasa kama karatasi hii nimeweka si kwanza ilivyoingia tu mfukoni mwangu nafikiri tena inaweza ikafanya kazi. Asante. Chukua vitu vyako. Piga Yesu makofi. Chukua na maembe yako. Hata meza tena. Piga Yesu makofi.